Wiki iliyopita kulikuwa kuna video ambayo ilisambaa sana. Hii video ilimuonesha Paula akiwa anamuongelea mama yake maneno yafuatayo. Alisema, kiukweli mama, umenileta chuo lakini nina imani nitakonda sana, nitakuwa kama Kendall Jenner. Huyu ni model kutoka Marekani. Hizo ni lawama mbalimbali ambazo Paula alikuwa anamwambia mama yake kwamba hajazoea maisha ya shule na vitu ambavyo vinamfanya ahisi kama atakonda sana ni kutokana na kuwa mbali na mama yake. Hawa watu wameshakuwa ni marafiki sana, mara nyingi wanakuwa pamoja, shughuli mbalimbali wanafanya pamoja, madili ya ubalozi hapa na pale walikuwa wanafanya pamoja. Hivyo kitendo cha kutengana kwa hawa watu ni jambo ambalo kiukweli lingemuhuzunisha sana Paula. Sasa kupitia Instagram siku ya jana imepatikana taarifa kwamba tayari Paula ameachwa peke yake kule Uturuki na mama yake amerudi Tanzania. Sasa hivi tunavyoongea Kajala yuko Tanzania na Paula yupo Uturuki. Hivyo ni zaidi ya siku moja sasa Paula yuko peke yake kule Uturuki kwa sababu mama yake alimsindikiza kule na akakaa zaidi ya wiki mbili, na sasa hivi ndo hivyo amerudi Tanzania kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za hapa na pale, na kule amemwacha mtoto wake kwa ajili ya kufocus na masomo ya kila siku. Na sasa hivi Paula ameanza masomo rasmi, kama ambavyo umekuwa ukimfuatilia Instagram na nini, utatazama video ambazo anazitupa kila kukicha zikielezea namna gani ambavyo anaendelea na masomo yake ya kila siku. Sasa baada tu ya muda, baada tu ya mamake kuondoka kule Uturuki, kuna maneno mbalimbali ambayo Paula ameanza kuongea kupitia Instagram, na haya ndio maneno. Anaelezea namna gani ambavyo amemiss, namna gani ambavyo amemkumbuka mama yake, namna gani ambavyo amemisi uwepo wa kuwa karibu na mama yake. Haya ni maneno ambayo Paula ameweza kuandika kupitia Instagram. Kwanza kabisa ameposti picha ya mama yake na hapa chini ameandika I miss you my mama. Ameelezea namna gani ambavyo amemisi mama yake, na jambo ambalo mama yake pia of course na yeye pia amemiss kupitia account yake ya Instagram. Amemjibu Paula, ameandika I miss you too my daughter. Hii inamaanisha namna gani wawili hawa wanamisiana, lakini kadri ambavyo siku zinazidi kwenda lazima waweze kuzoea, kwa sababu kule ameenda kusoma na kwenye harakati zote za kusoma anaweza kukaa hata miaka miwili, mwaka mmoja mzima. Hivyo Paula aweze kujiandaa kukaa mbali na mama yake zaidi ya mwaka mmoja, na ni muda mrefu sana kwa wawili hawa, kwa sababu ni watu ambao wamezoeana sana. Sasa kupitia Instagram watu mbalimbali pia wanajiuliza ni namna gani ambavyo hawa wawili wataweza kuhandle situation kama hizi, kwa sababu ni jambo ambalo ni mara ya kwanza Paula kusoma nje ya nchi na kukaa muda mrefu bila mama yake pembeni. Of course amemwandikia maneno mengi sana ya namna gani ambavyo amemisi na nini, lakini pia mama yake ameandika maneno hayo akielezea namna gani amemisi mwanae. Basi hapo chini uweze ukatoa comment yako kuhusiana na situation nzima ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na Paula pamoja na mama yake. Lakini Instagram wanashauri kwamba sasa hivi ili Paula asiwe na asimisi sana, apunguze kumisi mama yake, basi asiwe ni mtu wa kuingia sana Instagram, kwa sababu akiingia Instagram atakutana na picha na nini. Basi wanamshauri kwamba kule aweze kufocus sana na maisha ya shule, baadaye atazoea. Lakini kama ni mtu wa Instagram, ni mtu wa mitandao sana, basi itamuia vigumu sana, itachukua muda mrefu sana hadi aje kumsahau mama yake kabisa. Lakini ukiachana na mama yake tu na namna ambavyo wanamisiana, lakini pia Paula anazidi kuendelea kuelezea namna ambavyo amemisi hata Rayvanny. Rayvanny na Paula pia ilikuwa ni hivyo hivyo, ni watu ambao walikuwa wamezoeana sana, ni watu ambao walikuwa mara nyingi sana wapo kwa karibu zaidi. Sasa hivi ndo hivyo, ni zaidi ya wiki tatu hawajaonana Rayvanny pamoja na Paula, na kupitia Instagram pia ameendelea kuposti picha za Rayvanny. Ni picha mpya kabisa na anaelezea namna gani ambavyo amemisi Rayvanny, amemisi uwepo wa kuwa karibu na Rayvanny. Na kama ambavyo najua sasa hivi Paula alivyoondoka Tanzania alikuwa wanaishi pamoja na Rayvanny kwenye zile apartment walikuwa wanaishi Paula pamoja na Rayvanny. Hivyo ni watu ambao walikuwa wameshazoeana na ni watu ambao walikuwa wanaonana mara kwa mara. Sasa hivi imekuwa tofauti kabisa kwa sababu Rayvanny yuko peke yake na Paula ndo hivyo yuko peke yake huko masomoni. Basi utaandika hapo chini comment yako na unachukuliaje situation nzima inayoendelea kati ya Paula pamoja na mama yake, lakini pia Paula pamoja na Rayvanny. Hapo chini andika comment yako. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.